Nikifiche hichi kitu, habari hii sitaki nyinyi kwa leo muielewe, muwe huru, mjisikie kabisa. Litujza kullu nafsin bima tasa, ili kwa haya mtakayoyatenda hapa duniani kila mtu aje alipwe kwa mujibu wa alivyotenda. Hiyo siku ya Kiyama, maana ni siku ya kukusanywa, hali ya kuwa mmesimama mbele ya Mola wenu, apige tathmini ya matumizi ya wakati wenu wote wa duniani na nini mlichokifanya, atalipa. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Kwa hivyo wewe uliamini uwe mwangalifu, tahadhari uchukue mwenyewe, asije akakuzuilia mtu yoyote kuyafanya mambo ambayo kwayo unajitayarisha na siku ya Kiyama. Mtu ambaye yeye haamini, kama wewe unaamini, usije ukapumbazwa ukakoseshwa kujiandaa na mtu asiyeamini siku ya Kiyama. Watabaa hawahu, akawa anafuata akili yake tu. Asikuzuie mtu kufanya matayarisho ya siku ya Kiyama. Mtu ambaye yeye haamini Kiyama, anafuata akili yake tu au akili za wenzake kama yeye, fatarda. Ukifuata utaratibu huu utaangamia. Kwa hiyo kukubali kuburuzwa na watu wengi wamejipanga, wanafanya mambo yao, ukawaona hawa ndo wamepatia kwa sababu wana maendeleo ya dunia, utaangamia. Yako anayoyataka Mungu muumbaji hapa ulimwenguni, kwako ni wajibu, lazima uyatekeleze. Ukiangalia wengi wanafanya nini, utakosea. Wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Ukawa we mtu mu'min una utamaduni wa kufuata walio wengi katika ardhi, walio wengi watakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu. Utakosea kwenye unayoyafanya, huji kuwa na lamana siku ya kulipwa. Kwa hiyo kipimo cha mafanikio hakipimwi kwa kuangalia wengi wamefanya nini. Tafuta kwa kiasi cha uwezo wako haki iko wapi, na ujitume kwa kiasi cha uwezo wako kuipokea na kuitekeleza. Si kuangalia watu wengi wamefanya nini, walioendelea wakoje. La, haki ile anayoitaka muumbaji wako. Kwa hiyo tumeondokea kwenye aya zinazozungumzia habari za kwamba watu wako katika hali ya siku ya mwisho, siku ya Kiyama. Wayakuluna, wanasema makafiri hapa duniani, wanasema watu waliokufuru, watu wasio na dini, wanasema mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, miadi hii iko lini sasa? Hicho kiyama kiko lini kama nyinyi ni wa kweli? Kiama, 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 yani mnaogopa jambo halipo, haliwezekani, munajipa woga kwamba msifanye mambo yoyote ya maendeleo hapa. Kwa hiyo watu wanaichukia dini kwa sababu ya ule utaratibu wake wa kuharamisha hili, hili haramu, hili haramu, wakati wao wanayapenda yale mambo ambayo yameharamishwa. Wanaichukia dini ili wawe huru kuliendea kila wanalotamani. Wanaona duniani ni mahala pa kustarehe, kwa hiyo wao wastarehe tu. Bal yuridu al-insanu liyafjura amama, mwanadamu anakataa ukweli wa siku ya Kiyama, anaacha kufanya maandalizi ya siku hiyo kwa sababu anataka afanye kila fujo iliyopo mbele yake, sharti tu kuwa yeye kapenda. Kwa hiyo akijipa shughuli ya kukumbuka ugumu wa siku ya Kiyama, itakuwa yeye hatoishi kwa raha, mambo mengi yatampita, atayakosa. Bal yuridu linsanu, anataka mwanadamu liyafjura amamahu, afanye maovu machafu yaliyoko mbele yake anayoyapenda. Kwa hiyo asijipe yeye simanzi jambo la kumpa woga, anataka awe huru kufanya kila analotamani. Ndo maana akishakuwa na msimamo huo, yasalu, anauliza ayana yaumul qiyama, kiama kiama kiko lini hicho kiama, mbona hakijaja? Anasubiri umpe ushahidi, kiama kitakuja lini, mwaka gani, nani uliyemsikia kenda akarudi? Tunatishana tu bure bwana. Kwa hiyo yeye hapo akishajitoa woga, anakuwa ni mwenye maamuzi ya kufanya kila analolipenda. Wayakuluna, wanasema watu waliokufuru wasiotaka kukaa katika masharti aliyoyataka muumbaji, mata hadha alwa'du, Hii miadi ya kuwa kuna siku ya kusimama sisi mbele ya huyo muumbaji wetu, miadi hii itatimizwa lini? In kuntum sadiqin, ikiwa nyinyi mnasema kweli haya mnayoyasema, lini kiama kitakuja? Sasa Mtume kapewa dalili za kututhibitishia uwezekano wa kutokea hilo swala na hoja za kuweka uzito kwenye hizo dalili. Kapewa dalili na hoja. Kwa mwenye akili kiasi kafahamu kwamba kweli kama tulivyokuja bila ya ridhaa, bila ya hiari zetu, bila ya chaguo letu, tumeletwa, basi aliyetufanyia haya anao uwezo wa kuyafanya na hayo makubwa yajayo. Mwenye akili yoyote anafahamu. Kila mtu ambaye katuliza nadhari yake, akili yake iko salama, hawezi kubisha kwamba ulimwengu huu aliyeutengeneza ana uwezo mkubwa, aliyoyaahidi anaweza kuyatimiza. Kwa hiyo mwenyewe atakuwa ajipangilie vizuri, atakaporudi awe na nafasi njema.